Usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia ya kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwatu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia ya kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwatu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia ya kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwatu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia ya kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na
Hujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, ningependa kukusalimu mahali popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi kile ukipendacho cha uchambuzi wa Biblia ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka studio zetu hapa Nairobi, Kenya hii tu. Kama desturi yetu tunapokuwa tukiendelea na kipindi hiki huwa nakutambulisha na kuleta kwako walimu ambao utakuwa pamoja nao, na ningependa kuanza kwa mkono wangu wa kulia na mwalimu mchungaji akaweze kutusalimu na hata pia akaweze kutufahamisha jina lake.
Mtazamaji hujambo na karibu kwa uchambuzi wa Biblia. Kwa majina naitwa James Mugunda.
Asante sana. Na mkono wangu wa kulia kuna gwiji ama mkongwe katika ulingo huu wa kufundisha Biblia na hata pia katika runinga hii mnamfahamu sana, hahitaji kutambulishwa, lakini kwa leo acha nimlete kwenu.
Mtazamaji, tunakukaribisha kwenye uchambuzi wa Biblia. Mimi naitwa Peter Sitati.
Shukran. Nami naitwa Daniel Kalu na kukaribisha katika kipindi hiki. Kabla tuendelee, mchungaji, tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe kwa sababu ya makuu unayotutendea na kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine tena kama wewe. Tunakuomba msamaha wa dhambi zetu, dhambi tumetenda kwa kujua ama kwa kutojua. Tusamehe na kutuosha kwa damu ya Kristo Yesu. Tunakushukuru kwa kukubali tena tuwe na nafasi ya kuwa miguuni pako tunapojifunza neno lako. Tunakuomba Baba uweze kuwa mwalimu wetu tena, sisi tuweze kuwa vyombo tu mikononi mwako, ututumie jinsi upendavyo unapotujaza na Roho Mtakatifu. Na maneno yako yenye hekima, yenye upendo yatoke kwenye vinywa vyetu, yaweze kuwa mvuto na yenye mafundisho na yenye matumaini kwa anayesikia na kutazama. Uwe nasi kwa tunapoanza hadi tutakapofika mwisho. Tuombe kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu.
Amen.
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 Asante kabisa. Juma la leo tunajifundisha kuhusu kuhamasishwa na tumaini. Lakini kabla tuingie fundisho la leo, ningependa kukukumbusha ya kwamba kuna mkutano ambao utakuwa pale Kizingo, Mombasa kuanzia tarehe 9 hadi 22 mwezi ujao.
Tunarudi nyumbani.
Inaitwa Rudi Nyumbani.
Nyumbani.
Homecoming.
Homecoming, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani. Naweza kuwa najiambia mimi rudi nyumbani maana yake ni kwetu huko. Lakini tunakaribisha nyote kwa mkutano huu ambao pia utakuwa hata pia katika mtandao, katika runinga, katika Facebook na hata pia katika YouTube live. Lakini pia ukiweza unaweza fika pale Kizingo kabisa.
Amina.
Basi fundisho letu la leo kuhusu kuhamasishwa na tumaini, tunazungumzia kuhusiana na tumaini. Watu ambao walitenda mengi ama kati yale waliowatenda ni tumaini kuu ambalo lilikuwa linawasukuma wafanye hivyo.
Amina.
Hivi unafahamu kwamba jinsi ilivyo hewa muhimu kwa binadamu, ndivyo jinsi lilivyo tumaini muhimu kwa moyo wa binadamu wakati ambapo unapata tumaini. Sasa ningependa tuangalie tumaini kwanza, tuangalie fungu letu kuu katika kitabu cha Isaya 25 mstari wake ni wa 9. Tunaposoma fungu letu kuu alafu kisha tupige kambi pale, tuangalie tumaini hili ndiposa tukaweze kupiga hatua. Mchungaji, naona umefika pale.
Niko pale mwalimu.
Tusomee.
Isaya 25 aya ni ya 9.
Naam.
Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Tazama, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja. Yaani tunazungumzia kuhusiana na tumaini hili ambalo ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Tumaini ambalo linaitwa tumaini la vizazi vyote.
Kweli.
Kutoka jadi kila mtu amekuwa akingoja siku hii, hasa tangu Yesu Kristo apae kwenda juu mbinguni. Na tutakapokuwa tukizungumzia tumaini hili, labda pengine mwalimu Sitati, utuzungumzie kuhusiana na tumaini hili, tukizingatia pia kitabu cha Yohana 14, lakini pia unaweza ukaongezea kuhusiana na tumaini hili.
Ndio. Mwalimu, nisomee kwanza mstari wa 8 ndio ubandike wa 9.
Mstari wa 8.
Kuna utamu ambao tunaweza acha nyuma.
Nashukuru mwalimu. 8 inasema, amemeza mauti hata milele.
Milele.
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
Alafu
Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote.
Maana
Bwana ameyanena hayo.
Sasa kumbe walimu, unajua tukianza kunena juu ya tumaini, Kila mtu ambaye anayeenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, msukumo wake yeye kwenda kule ni tumaini lililoko kwamba Kristo atarudi kutuchukua.
Amen.
Najua hata dini zingine pia wanatarajia kurudi kwa Mungu. Kwa sababu ukisoma hata Qur'an 43:61 inasema yeye ndiye Isa bin Maryam, yeye ndiye alama ya kiyama. Sasa kumbe inajulikana kumbe Yesu ndiye alama ya kiyama. Unajua walimu, alama ni tofauti na dalili.
Kabisa.
Dalili ni kwamba nitakukata. Alama nishakukata. Unaona sasa kama ni alama ya kiyama inamaanisha kiyama kishakuwa kionekana. Sasa basi tunasema nini? Kumbe ati atatufuta machozi. Alafu unajua katika ulimwengu wa leo, hata saa hii nilikuwa nimetoka hospitali kumwombea mama fulani. Tunaona kwamba dunia tunayoishi saa hii ni dunia ya shida kwa sababu ya dhambi. Lakini yule atakaye kuja kuishiliza mambo haya yote ni Kristo Yesu. Sasa si tunatumaini kule. Niseme kitu kingine mwalimu, kwamba unajua kutakuwa na sherehe kusema huyu kumbe ndiye Mungu wetu. Sasa inamaanisha gani tukisema hivyo? Inamaanisha kwamba mambo yote yaliyotendeka duniani kwa sababu tulimshikilia yeye, amekuja kuyatimiza na kusema ahadi niliyowapa sasa nimekuja kuitimiza.
Nimetimiza.
Sasa heri niishi nikijua atakuja, na upumbavu wangu niseme mimi nitamwamini tu vile alisema nitamwamini, kuliko nikose kuamini na akuje. Sijui kama mnanielewa walimu.
Nimekupata.
Sasa Yesu mwenyewe kabla aende alisema msifadhaike mioyoni mwenu. Kumbuka alikuwa ananena na Petro. Anaambia Petro, punde mimi nitaondoka. Petro anamuuliza, kwani unaenda? Akamwambia, niendako wewe huwezi enda saa hii, lakini utakuja tu.
Utakuja.
Petro akasema, ai, haiwezi kukufanyikia. Yesu akamwambia Petro. Petro akasema, unajua mimi nitakuwa na wewe na ninaweza kukudefend.
Hapa ingekuwa vijana siku hizi wangesema bamba to bamba.
Yesu akamwambia Petro, kuna kitu tu hujui. Bamba tuko nayo hapa na hapa. Akamwambia Petro, hujui, kabla jogoo ya jimbi hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Sasa ndio baadaye, sasa ndio alafu sasa anaanza kusema hii hekalu hii haitabaki jiwe nini. Sasa hawa jamaa wakaushindwa. Ai, alipoona Petro amekuwa na wasiwasi akasema usifadhaike moyoni mwako. Unamwamini Mungu, niamini na mimi. Mapasta sijui kama mnaona hii point kwamba hata Petro ingawa atamkana, lakini Petro anaahidiwa mbingu.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayeabudu yani, unaona?
Kweli.
Anajua sasa anamwambia usifadhaike moyoni mwako. Unamwamini Mungu usiyemuona Petro, niamini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Acha tuseme hivyo walimu. Kwa sababu hata nyinyi mnajua neno la Kigiriki alisemi makao. Inasema nyumbani mwa baba yangu mna nafasi ya kutosha. Unaona? Alafu anasema na nikienda nitarudi. Alafu anatoa ahadi anasema ili nilipo mimi nanyi muweko. Kumbuka kwamba dunia hii haikuwekwa kabla shetani anguke kwa dhambi. Shetani alipotenda dhambi, Mungu akasema na tuumbe dunia nyingine ili watakaoshinda waje wachukue nafasi ya malaika walioanguka. Ikasemekana na wakianguka kwa dhambi vile malaika walianguka, akasema mimi nitakufa kwa ajili yao. Hasa kumbe ni kondoo aliyechinjwa kabla misingi ya dunia kuwekwa.
Kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Point ni hiyo walimu. Kama aliahidi hivyo na akaja akafa, si basi alipoahidi atarudi, atarudi basi, kwa sababu ni mwaminifu.
Kabisa.
Asante mwalimu.
Asante, asante. Mwalimu, bado tuko pale pale kwa kuhusiana na hili tumaini.
Ndio.
Labda tumezungumzia tumaini na mwalimu ametaja Petro, lakini huenda kwa kuna mtu pale nyumbani pia ambaye ni msaliti. Hili tumaini hili linamsaidia vipi unapojibu swali hilo, na ni kwa nini tumaini hili limezungumziwa sana la kuhusiana na Yesu Kristo kuja mara ya pili?
Nashukuru mwalimu. Kitabu cha Tito 2:11 hadi 13. 11 inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa.
Iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Amina.
Kwa hivyo jambo la pekee ni hii kuhusu tumaini hili, hakuna mtu ambaye ameachwa nje. Ni mtu tu peke yake atajiweka nje. Kwa nini? Tumaini, neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Alafu fungu la 13 inasema hivi, sasa tukikubali neema hiyo na tukiishi ndani ya neema hiyo, sasa tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Wetu.
Kwa hivyo sisi zote neema imefunuliwa kwetu ili tuweze kuokolewa.
Tukishaokolewa, sasa tumaini ni hili lenye baraka.
Amina.
Tunatazamia kufunuliwa kwa Kristo Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Jambo la pili, kuna jambo ambalo mwalimu ametaja la pekee. Wiki iliyopita nimekuwa na mazishi mara mbili.
Nakumbuka uliniambia.
Nilikuwa na mazishi ya mtoto wa miezi 3 Lang'ata. Tena nikaenda kuzika mzee Bali wiki moja. Na unapoenda kuzika, kila mtu katika hali ya huzuni.
Ndio.
Ndio maana Paulo alipoangalia Wathesalonike, wakati ambapo walikuwa wanazika watu wao wapendwa wao, wanaona kana kwamba hakuna tumaini tena.
Amina. Ndio.
Paulo anawaambia hivi Wathesalonike wa kwanza 4 fungu lake la 13.
Ndio.
Habari za waliolala ningependa mtumishi Soma mwalimu.
Acha nisome mwalimu. Ndio uweze kuisherehesha vizuri.
Amina, amina.
4:13 anasema hivi Paulo kwa Wathesalonike. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Asante mwalimu.
Kisha sisi tulio hai, mwalimu siwezi kosa hii, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na vivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amina.
Amina.
Unajua hapo mwanzo, kitabu cha Mwanzo, mwanadamu aliambiwa na Mungu, utakapokula tunda hakika utakufa. Mwanadamu alipofanya dhambi, dhambi ikaleta mauti. Sasa mauti hii ndio tishio kubwa kwa mwanadamu.
Kweli.
Lakini neema ya Mungu imefunuliwa. Kristo amekuja akaonja mauti kwa ajili ya sisi zote, sisi zote. Tukimwamini Yesu, sasa hatufi.
Kweli.
Tunalala usingizi.
Tunangoja.
Kwa maana kuna siku sema kwamba waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Ndio inaitwa tumaini la vizazi tumaini lenye baraka. Kwa hivyo ukiuliza swali lingine, kwa nini imetajwa sana katika Biblia tumaini hili? Kwa maana baada ya kuokoka kwa mwanadamu, tumaini kwa wanadamu sasa tu ni kungojea mafunuo ya Kristo Yesu ili tuweze kuacha maisha ya dhambi na kifo, tuanze maisha ya umilele, uzima wa milele.
Amina, amina.
Asante.
Walimu, kuna jambo japo kwa nalielewa lakini hunishangaza. Na ningependa tukaweze kumsaidia, labda kuna mtazamaji pale nyumbani pia. Tumetaja kuhusu kuja kwa Yesu Kristo kwamba ni kwa uhakika. Kumetajwa na watu wengi. Lakini hivi hata katika historia na vitabu vingi ambavyo vimeandikwa, mbona kuna tetesi nyingi kuhusiana na kuja kwa Yesu? Mbona kuna mafundisho mengi tofauti? Sijui kama mwalimu
Mwalimu unajua, nianze hivi mwalimu. Inawezekana wewe uko kanisani unamwabudu Mungu si kwa sababu ya tumaini wala kumpenda Mungu. Uko kanisani kwa sababu unaogopa kuchomwa
na moto.
Na kama uko kanisani ukiogopa kuchomwa utachomwa. Kwa sababu upendo, unajua ukisoma Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18 inasema upendo hauwezi timilika katika hofu. Unaona? So kumaanisha aliye na hofu, upendo wa Mungu huwezi jengeka ndani yake. Unaona? Kumaanisha mtu huyo kwenda mbinguni inaweza kuwa mtihani. Sasa ndio tuseme hivi mwalimu. Basi mbona mambo haya yanakuwa hivi? Kwa sababu shetani anajua muda wake ni mfupi. Kumbuka Ufunuo 12:12, 12:9 inasema yule joka, yule mkubwa aitwaye shetani na ibilisi alitupwa. Na kumbuka alitupwa kwa hii dunia peke yake. Lakini akazuia hawezi kanyaga mbinguni wala dunia zile zingine zilizo na watu wajaanguka kwa dhambi. Lakini hii ndio iliyomkubali akatupwa hapa. Sasa point inasema hivi. Biblia ikasema shangilieni enyi mbingu nanyi mlioko humo, kwa sababu haji huko tena. Unaona? Lakini ole wenu Unaona?
mlioko.
Sasa kumbe aliye hapa shetani ni nini? Mambo unajua shetani kwa hii muda wote ameua watu, amefanya nini, lakini hajaua tumaini. Unaona? Watu wamekufa lakini wako tu na tumaini. Ile kitu yenye shetani sasa anang'ang'ana nayo mwalimu ni kuua tumaini.
Unaona?
Aha.
Sasa hapo ndio anakita mizizi na mawazo yake na kila kitu.
Mm.
Ndio maana mafunzo ya watu kwenda mbinguni, mwalimu, yako mafunzo mengi.
Mm. Mhm.
Ukisoma, ukiangalia kama zamani, wakati kulikuwa na dark ages,
Mm.
Yes.
wakati uzama za giza, mafunzo yale yalikuja ni mengi sana.
Mm.
Giza hata haikumaanisha tu watu kuuawa.
Aha.
Giza ilimaanisha ni mafunzo potovu ya ule mama ambaye ni kanisa la serikali ya Kirumi.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hawa jamaa wakafika mahali wakaona kuna reformation, uvuvio ukaja, watu reformers wakaja wakaanza kubadilisha mioyo ya watu.
Mm. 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 Wana matengenezo. Aha.
Ile kanisa ya serikali ikaona
Mm.
Wakakubali jamaa moja Jesuit in 1590 anaitwa Francisco Ribera.
Mm.
Francisco akaanza counter reformation.
Mm.
Akasema ufunuo si ya saa hii, ufunuo ni ya wakati ujao
Mm.
Ujao.
Ujao.
mwisho huko, ili watu wapoteze tumaini kwa hii kitu ambayo imefufuka ndani ya watu, ufufuo fulani ambao umetokana na kifo cha dhambi.
Eh. Mm.
Baadaye wakaona he, imeshika, wakaleta mwingine anaitwa Manuel Lacunza, alizaliwa 1731 hapa akufa 1801.
Mm. Mm.
Akaleta the rapturist theory.
Mm.
Sasa huyu jamaa pia alikuwa Jesuit priest, akasema kuna nini alitaja ile ya Kilatini anasema La Venida del Messias en Gloria Majestad, yani the coming of the Messiah in glory and majesty, kitabu chake hiki.
Mm.
Hiki kitabu kikawa kwamba ikaletwa ikakuwa translated katika Kizungu.
Mhm.
Hiki kitabu kilikuwa kinaonyesha kwamba Yesu atakuja kisiri na kuwanyakua watu.
Mhm.
Sasa jamaa mmoja anaitwa John Darby akaja akapiga upatu sana mambo haya in 1827 hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa hii kitu ikashika. Ndio maana baadaye Samuel Scofield hata akatoa Biblia ya kuonyesha ya Scofield Bible ambayo inaonyesha ufufuo itakuwa kisiri.
Biblia ya Scofield Bible. Aha. Eh.
Sasa Hal Lindsey ndiye alileta ile ya saa hii sasa ambayo inatumika.
Aha.
Hal Lindsey akakuja akasema kutakuwa na period inaitwa tribulation period, wakati wa mateso.
Eh.
Watakatifu watachukuliwa kisiri.
Mm.
Akaquote Second Thessalonians chapter 2 verse 8.
Mm. Aha.
Ile inaitwa parousia.
Eh.
Parousia unajua inamaanisha kukuja.
Mm.
Alafu akaweka First Peter chapter 1 verse 13, ile inaitwa apocalypse, yani revelation ya Yesu.
Mm. Aha. Aha.
Akaweka ikiwa vitu viwili tofauti.
Mm.
Sasa ikawa ile itakuja, alafu 7 years later itakuwa
Mm.
Tribulation.
Eh, eh, eh.
sasa ndio ya mwisho. Sasa anakuja sasa executively kuleta judgment.
Antichrist.
Nafikiri mwalimu sasa anaweza, nimeweka msingi ili akuje.
Eh.
Asante.
Na labda utakapochukulia, manake ametuelezea jinsi mafundisho potovu chimbuko lake, watu walipoanza, na tukiwa pale pale bado kuna fundisho ambalo limewahi fundishwa, watu wengi washazungumza wanaposoma Mathayo na Mathayo 24 ile na Luka, ya kwamba sijui wawili watatwaliwa, mmoja ataachwa, wanawake wawili watakuwa wanasaga, mmoja kuchukulia, mmoja sasa ni mafundisho ambayo yanaonyesha ya kwamba Yesu anaweza kuja kisiri akachukua wengine kisiri, wengine wakaachwa.
Ndio. Moja achwa. Mwalimu hii.
Mtakuwa mko mahali mmekaa, sasa tuko hivi
Unaendesha saa hii tu mmoja wetu shwa. Wewe ni kiongozi wa kipindi, unapotea tunaona kama microphone
naona tu mnaanza kushangaa kumeendaje. Je, Yesu atakuja namna hiyo?
Asante mwalimu. Katika haya yote mafundisho ambayo shetani amejaribu kuleta watu na kufundisha hata vitabu kuchapishwa, ili kwamba aweze kuua tumaini la vizazi vyote.
Sure.
Lakini Biblia iko wazi.
Mm.
Yesu mwenyewe akazungumza, wanafunzi wake baadaye wakaandika.
Ndio.
Yesu mwenyewe anapopaa kwenda mbinguni, malaika wakatangaza kwanza.
Mm.
Kitabu cha Matendo 1 fungu la 9.
Mhm. Mhm.
Mwalimu lazima hiyo lazima tusome.
Sawa mwalimu.
Hapo ni mtihani sana.
Malaika ndio wanatangaza hii.
Mstari wa 9 mwalimu.
Aha.
Inasema akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Asante.
Mhm.
So Biblia inasema wazi, wanafunzi walikuwa wamekaza macho yao juu wakimtazama akienda.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Malaika anamwambia Huyu Yesu jinsi ambavyo umemwona akienda zake mbinguni, atarudi vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Mhm.
Alichukuliwa na wingu.
Ndio.
Mhm.
Ufunuo 1:7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila
Mhm. Na mawingu,
Ehe,
jicho
kila jicho
kila muona
litamwona.
litamwona.
hata wale waliomchoma.
Alipopaa alichukuliwa katika mawingu, atarudi tena katika nini?
Aha. Aha.
Mawingu.
Mawingu.
Aha.
Jambo lingine, kila jicho litamwona,
Kweli.
Mhm.
kumaanisha kwamba kama jicho litamwona sio kitu ya siri. Wenye macho wote watamuona. Biblia inasema hata waliomchoma kwa nini? Kwa mikuki.
Mhm.
Na mataifa yote wataomboleza kwa ajili yake.
Watamuona. Mboleza.
Hiyo ni Mathayo 24:30.
Mathayo 24.
Mataifa yote wataomboleza kwa ajili yake.
Mhm.
Jambo lingine, Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema, na Bwana mwenyewe atashuka
Mhm.
Kwa
Mhm.
na mwaliko
mawingu.
Mhm.
na sauti ya malaika mkuu na
Na sauti ya malaika mkuu na
Panda ya Mungu.
parapanda ya Mungu.
parapanda. Mhm.
So kama nakuja na mwaliko, mtu anapoalika si jambo la siri.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili, sauti ya malaika mkuu.
Mhm.
Na kitu ya tatu, parapanda ya Mungu.
Kweli.
Kuonyesha kwamba ulimwengu yote utajazwa na sauti hii. Na unajua sauti hii, kitu ambacho kimenishangaza.
Aha.
Hii sauti si ya walio hai peke yake. Imesema hata waliokufa ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza.
Amina.
Mm.
Hii sauti kama itapenya mpaka kwenye makaburi na waliokufa wanasikia, na je walio hai? Kwa hivyo mtu kudanganywa tu ni kukubali kudanganywa.
Itakuwaje siri? Aha.
Biblia iko wazi na amesema Yesu mwenyewe katika Mathayo 24 fungu la 26 27 ya kwamba kama vile lightning ni
Aha. Mhm.
24:27.
27
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi,
Kama vile umeme. Aha.
hivyo,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
amina, vile umeme unavyoonekana mashariki na wanaiona mpaka walio magharibi, Yesu atakapotokea ataonekana na ulimwengu
Aha. Mm. Mm.
Kweli.
yote. Kwa hivyo
Kwa hivyo ni kusema kuja kwa Yesu kutakuwa kwa kuonekana na kila mtu, kutakuwa kwa sauti kila mtu.
kwa kuonekana na kusikika kwa sauti
Wewe ukipiga tafsiri unapiga tarumbeta yani.
Kwa hivyo ni kila mtu ataona, kutakuwa kwa kuonekana, kila
kila mtu.
Mwalimu, kuna swali uliuliza
mtu asikie.
Yes.
Aha.
lile la wawili wa
Oh, Mathayo 24:40.
Eh, eh, eh.
tusisahau hiyo 24:40
Eh, eh.
Yes.
inasema hivi walimu, wakati ule watu wawili watakuwekwa kondeni,
Yes.
Mm.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Mwalimu, tukiangalia hii dhana ya watu kwa kondeni,
Yes.
Mhm.
ukisoma kitabu cha Mathayo 13,
Mathayo 13.
Mm.
Yesu anasema watu wawili walikuwa kondeni.
Mm.
Kondeni yani shambani kwa lugha yetu ya mtaa ya leo, wanapanda.
Shambani. Mm. Mm.
Wanapanda.
Mmoja apanda mbegu nzuri, baadaye mwingine akaja akapanda.
Mm.
Sasa hiyo mbegu konde ni shamba na konde ni ulimwengu huu 38 nafikiri
Mm.
Ulimwengu
anaelezea.
Mhm.
Alafu watu wawili wanafanya hii ni kazi gani basi? Kama wanafanya kazi shambani, inamaanisha wanafanya kazi ya Mungu, maanisha wanahubiri.
wanahubiri.
Mhm.
Sawa? Sasa watu aina mbili watakuwa wanahubiri.
Mhm. Mhm.
Kuna wale wanahubiri ukweli, kuna wale wanahubiri porojo.
Na porojo.
Mhm.
Sasa ndio tunaona kumbe wale wanahubiri ukweli watatwaliwa, wale wanahubiri porojo wataachwa.
Mhm.
Pointi nyingine mwalimu, wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja
Mhm.
Na mwingine aachwa.
aachwa.
Aha.
Kitabu cha Waefeso 5:31 inasema, na mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Mhm. Mhm.
32, siri hii ni kuu, ila mimi nanena juu ya Kristo
Kubwa. Aha.
Na
Kristo na
na kanisa.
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 Kumbe mwanamke ni kanisa.
Kanisa.
Wanawake wawili, makanisa aina mbili watakuwa kondeni, yani watakuwa duniani
Aha.
Duniani.
wanahubiri.
Aha.
Moja, kanisa moja litatwaliwa, moja litaachwa.
Aha. Aha.
Sasa ndio haimaanishi kwamba mtu atakuwa anaendesha ndege rubani
Ah.
Pale atachukuliwa.
apotee. Haimaanishi hivyo.
Alafu ndege ipotee kama Malaysia.
Ndege sasa iende iue hii manyang'ao wenye wako hapo jinsi watu ya Mungu. Sasa ndio unaona haikumaanisha hivyo.
Mm.
Mwisho pia tuseme hivi mwalimu kwamba
Yes.
Mm.
unajua kuna watu wengine pia wamefunza dhana wakisema wale wanaachwa ndio wale wa Kristo, wale wanatwaliwa ndio wenye dhambi.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini ukienda hiyo hiyo hadithi hiyo iko Luka 17.
Mhm. Aha.
Ukianza from mstari wa 34 inaonyesha sasa wanauliza sasa wale wanaachwa wanaachwa wapi?
Mhm.
Ndio Yesu akasema pale kulipo msoga kuna tai, unaona?
Ndipo kuna tai. Aha.
Sasa kumaanisha kumbe wa kuachwa ndio shida.
Mhm.
Ukisoma kitabu kinaitwa Last Day Events page 116 paragraph 2 and 3 inasema kwamba wale waliotwaliwa ni wale wanaenda mbinguni.
Mhm. Mhm.
Asante mwalimu.
Ah, shukran. Sasa tunazidi kujifundisha hapo hivi kwamba kumbe tusijaribu Kuiboronga Biblia. Na hiyo inanipeleka kwa swali lingine, huenda kawa watu hawajajua namna ya kuisoma Biblia. Mwalimu, kuna jambo ningetaka kuzungumza lakini kwa ajili ya muda nataka mwanzo tugusie hilo kabla tujaenda kwa mapumziko.
Asante.
Ni vipi tutaichambua Biblia? Huenda ikawa pengine kuna mtu hajaelewa, angalia hasa akiangalia mwanamke nadhani ni mwanamke wa ukweli, mpaka wanaanza kufundisha kwamba watu watakuwa wamekaa alafu mmoja achukuliwe. Tunazungumzia kuhusiana na tumaini.
Kweli.
Basi kama kumbe hujui kulisoma Biblia, utakuwa na tumaini gani? Sitakuwa rahisi kwako kudanganywa. Mwalimu.
Asante mwalimu. Kwanza Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Lenye pumzi ya Mungu.
Kwa hivyo lafaa kwa mafundisho nayo mengine.
Lafaa.
Kwa hivyo Biblia ni andiko lenye pumzi ya Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza.
Amina.
Sasa jambo la pili, tutaisoma kwa njia gani? Petero wa kwanza, Petero wa pili 1:10-20, nisome mwalimu.
Petero wa pili 1:20.
Alafu tukuje kwa Isaya.
Nilikuwa nimekimbia Isaya.
Petero wa kwanza 10 hasa 20.
Petero wa pili 1. Kwanza 20 inasema mwalimu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hivyo Biblia imeandikwa na wanadamu. Wanadamu hawa hawakuandika maneno yao. Biblia inasema kwamba walinena yalitoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia neno la Mungu limeandikwa na damu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, roho ya mnabii.
Roho Mtakatifu, roho ya manabii.
Tutasomaje maneno haya yameandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu? Isaya 28 fungu la 10 inasema hivi mwalimu.
Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Alafu sikia hii, huku kidogo na huku kidogo.
Na Amina. So unaposoma Biblia, shida ambayo imekumba ulimwengu ama wengi wasielewe Biblia, unachukua kasehemu tu kamoja,
Kamoja.
Unakimbia nako.
unakimbia naye, unakwamilia.
Ndio hiyo.
Lakini Mungu amepeana njia ya kusoma neno lake. Ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, hapa kidogo pale kidogo. Ukisoma kwa Isaia, usikwamilie na Isaia pa useme hivi, enda tena kwa Luka, maana wote Roho amewaongoza.
Asante.
Enda kwa Yohana.
Amina.
Kwa hivyo unaposoma Biblia unasoma hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo. Yote ukiyasoma hivyo kwa Roho Mtakatifu inaleta ya kwamba unaelewa.
Asante, asante.
Amen. Amen.
Fundisho linazidi kukolea moto kabisa. Mwelekezo wangu ananiambia muda umeisha. Lakini mwalimu, wacha nikupatie sekunde. Hapo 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 najua.
Ukisoma mwalimu Mhubiri 7:27 inasema, mimi Mhubiri niliyajua haya kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
Na hili
Kumbe basi lazima ulinganishe hapa na hapa, lakini ukishika mahali pamoja tu utamalizika kujua ni hapo peke yake.
hapa na hapa.
Siku moja utakuwa umepoteza watu kadhaa. Na watu unajua kwa vinywa vyetu watu wanaamini. Na unajua ukiamini kitu ambacho ni cha uongo wataamini wakienda hivyo. Sasa msomaji na mtazamaji wetu tungependa kumwambia usikwamilie mahali pamoja, sikiza, usome hapa na hapa, utapata jumla.
Hatari sana. Amina.
Shukran sana. Tunaenda mapumziko mtazamaji. Tukirudi tutaangazia jinsi ambavyo katika historia kuna bwana mmoja anaitwa William Miller alichambua Biblia mpaka akakuja na kufundisho fulani mpaka likampatia tumaini kuhusiana na hili tumaini la Yesu Kristo kuja mara pili.
Amina.
Usiondoke, kaa tu hapo hapo, tunarudi. Asante.
Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni.
Ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako.
Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni mwaka huu katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Kizingo, Mombasa, kwenye mkutano utakao kujenga kiroho na kukupa tumaini wewe na familia yako. Mshauri wa kaya na familia David Omandi atakupa wosia na mashauri mengi katika nyanja ya familia, huku mzungumzaji mkuu Mchungaji Lucas Nzungu kutoka Tanzania akikupa tumaini na kukuonyesha njia kuelekea nyumbani ilivyo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Uliye mbali, fuatiliza tukio nzima kupitia televisheni ya Hope Channel Kenya au tembelea tovuti na mitandao yote popote ulipo. Pia unaweza sikiliza kupitia redio zetu Sheki FM ukiwa maeneo ya Mombasa, Wekwachu FM ukiwa Ukambani, AWR Nairobi ukiwa mjini Nairobi na viunga vyake, au Kisima FM ukiwa Nyamira, Kisii na viunga vyake. Alika familia, marafiki na wapendwa wako waandamane nawe katika safari hii ya kurudi nyumbani. Mpendwa, uko tayari kwa uzoefu usio wa kawaida? Hope Channel Kenya inakuletea Rudi Nyumbani, tukio la mtandao lenye kubadilisha maisha, kuanzia tarehe 9 hadi 22 Juni.
Mtazamaji, tunafurahia kwa sababu haujaenda mbali, bado upo pamoja nasi, tunashukuru sana. Na kabla tuweze kuendelea na fundisho ambalo tulikuwa tukiendelea tukienda mapumzikoni, kuna ambao wametusalimu hapa katika ukurasa wetu wa YouTube na tungependa kupokea salamu hizo. Kuna Lucy Njiriri kutoka Baraton, kuna Wilfred kutoka Doha, Qatar, Isaac Mamia, Jessica Kipswa, Virginia Kagendo, Samuel Okomo, Justus Barak wanawasalimu na kusema happy Sabbath.
Happy day.
Tumepokea sana salamu zenu.
Tumesalimika.
Hata pia kuna John Mburu tumepokea. Salimia mpenzi wako pale Nakuru. Ni mchungaji ambaye tunasoma naye. Rafiki yangu sana. Sasa walimu, kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na William Miller alipochambua Biblia. Umetupatia njia ya kuchambua Biblia hapa kidogo pale kidogo. Sasa kuna swala ambalo liko katika kitabu cha Danieli 8:14 ambalo Danieli alipopata njozi hii ya pili hata pia ilimtahamausha sana, ikamfanya akazimia, hakuelewa. Sasa William Miller anakuja kusoma na kuelewa, na si kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Roho, jinsi tulivyosoma juma lililopita. Mwalimu, ni baadhi ya yale aliyogundua ama aliyoyafundisha ni yapi?
Kile ambacho ningependa mtazamaji pia aweze kuelewa ni Danieli 7 na 8 vile ambavyo zinafuatanisha ama zinafuatana. Danieli 7, Danieli ameona ndoto ya kwanza ama njozi ambaye ameona wanyama wanne. Ni wanyama wa kutisha. Simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha. Lakini inapokuja Danieli sura ya 8 anaonyesha wanyama wengine sasa si wanyama wa kutisha. Anaona kondoo mume na beberu.
Kwa hivyo kuna lugha, kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kumletea Danieli katika ndoto yake ya pili, ya kwamba hao wanyama ni wanyama wale wale ambao Mungu pia wana Israeli waweze kutolewa kama kafara wanyama wa nyumbani, wanyama kutolewa kama kafara.
Mhm. Mhm. Wanyama wa nyumbani wa kafara.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo Danieli analetwa sasa aweze kupelekwa katika hekalu la Mungu lililoko mbinguni.
Mhm.
Maana hekalu la dunia sasa imekwisha.
Kweli.
Mhm.
Sasa anapelekwa juu kwa hekalu la Mungu lililoko mbinguni, kazi ya hekalu. Sasa Danieli sura ya 8 tunaona William Miller alipokuwa anasoma, alikuwa anasoma fungu kwa fungu, fungu kwa fungu na kuelewa kulingana na Roho Mtakatifu. Unajua leo sisi unasoma hapo unaruka hata lakini pia ni sawa.
Ehe.
So alipofika sura ya 8 fungu la 13 na 14, mwalimu naomba nisome.
Mhm.
Inasema Danieli 8:13 na 14.
Mhm.
Inasema ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na ile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Mhm. Mhm.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Mm.
Asante.
Mm.
So Danieli, swali linaulizwa, mambo haya yataendelea mpaka lini?
Mm.
Kukanyagishwa kwa patakatifu.
Mhm.
Patakatifu kana bado pana kanyagishwa patakatifu pa mbinguni.
Mm.
Kweli.
Hapo nyuma imeeleza kuhusu pembe mdogo ambaye mwalimu amegusa kidogo.
Mhm. Mhm.
Alipotokea, badala watu watazame mbinguni, mali Kristo ameingia kama kuhani mkuu
Mhm. Mhm.
Kweli.
Mhm.
kuweza kutuombea na kutuwakilisha mbele ya Baba.
Mhm.
Wakaendelea bado tu kukanyagisha patakatifu, watu waende mbele ya viongozi wa dini wakiungama dhambi zao na kutubu na kusamehewa. So hii ndio inaitwa kukanyagisha patakatifu wapi?
Mhm.
Pa mbinguni.
Mhm.
So swali ni itaendelea mpaka lini?
Mhm.
Jibu ni kwamba hata siku 2300 na patakatifu patatakaswa.
Mhm. Mhm.
Tumejifunza hapo nyuma mambo ya Biblia, hapa kidogo, hapa kidogo.
Aha.
Hapa kidogo.
Eh.
Na katika unabii lazima uelewe.
Aha.
Na katika Danieli kuna wanyama.
Aha.
Danieli 7:17, wanyama ni wafalme.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Danieli 7:17.
Mhm.
Upepo ni vita ama tufani.
Mhm. Mhm.
Yeremia
Aha. Na hizi siku?
Siku 2300, Ezekieli 4:6
Aha.
6.
4:6.
ama Hesabu 14:34, ya kwamba siku moja inasimamia mwaka mmoja.
Hesabu 14:34. Mhm. Mwaka moja.
Mwaka mmoja.
Kwa hivyo zikiwa siku 2300 ni miaka 2300.
Mhm.
Kweli.
Mhm.
Anasema na patakatifu patatakaswa.
Patatakaswa.
Ah, sawa sawa.
Sasa naomba unapoingiza mwalimu Danieli anapoeleza mambo haya katika Danieli 8, Danieli hajaelewa mpaka anataka sana lakini hawezi kuelewa.
Aha. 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 Aha.
Ndio maana sasa nataka mwalimu aingize sura ya 9 jinsi ambavyo sasa Danieli anakuja kuelezwa jinsi ya kuelewa siku 2300.
Eh. Mhm. Mhm.
Amina.
Hata naamini pia bado huenda kwa kuna mtazamaji anauliza siku 2300 zinaanzia wapi, zinaishia wapi?
2300. Yes. Yes, hapo ndio tuko.
Na pia mwalimu ukitufahamisha hayo, ni vizuri pia hata kukumbuka mwenye anayetusaidia pia kufahamu hayo.
Ndio.
Na huenda kama pia mtu anauliza kwani huyu William Miller tumemtaja ni nani?
Ni nani?
Eh.
Asante. Nafikiri mtazamaji apate kuelewa kwamba katika njozi ya kwanza ya Danieli katika Danieli 7, baada ya kuonyeshwa hawa wanyama wanne, Mungu anaonyesha falme za dunia na mkono wake ndani ya hizo falme za dunia, kwamba wakati kuna falme za dunia zinafanya kazi zao na watu ni wakuu wa hizo falme, lakini ni Mungu ndiye kiranja wa kila kitu.
Mm. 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 Mhm, mhm.
Sasa inapofika mnyama wa nne, kunatokea na mnyama mwingine mdogo, pembe ndogo,
Pembe mdogo.
Mhm.
ambaye anatokea kwa ufalme ambao ni wa wanne.
Wanne.
Mm.
Sasa huyu pembe ndogo anapoamka ni kazi ambaye yeye ni tofauti na wengine.
Mhm.
Kumbuka pia anafanya kitu kinaitwa blasphemy.
Mhm.
Na blasphemy,
Kukufuru.
Mm. Mm.
kukufuru, ni mtu kujifanya Mungu.
Kujifanya kuwa Mungu.
Sasa kumbe hii pembe ndogo basi si mtu tu falme wa taifa tu, ni dini.
Aha. Ni dini.
Unaelewa? Kwa sababu anakuja kwa jina la Mungu.
Aha. Mhm.
Sasa sikia. Katika hiyo Danieli 7 ukianza mstari wa 9 ukishuka, tunaonyeshwa Mungu Baba katika kiti chake cha enzi na vitabu vinafunuliwa.
Mm.
Kumbe tunaonyeshwa kuna judgment inaanza, ile tunaita hukumu ya
Mm.
Ya upelelezi.
Mm.
upelelezi.
Aha.
Sasa katika Danieli 7 kuna introduction ya hukumu ya upelelezi, na tunaona Kristo akija aliye kama mfano wa mwana wa Adamu anakuja katika mstari wa 13.
Aha.
13.
Mm.
Sasa katika Danieli 7 tunaonyeshwa unabii unatuambia kwamba kutakuwa na hukumu ya upelelezi, lakini haitupi inaanza lini.
Mm.
Umeelewa?
Ah, ah.
Haitupi inaanza lini, lakini tunaonyesha tu kuna hukumu ya upelelezi.
Mm.
Danieli 8 tunakuja tunaonyeshwa sasa ufalme wa kwanza wa Babeli umetoka.
Mhm.
Tunakuja sasa ufalme inaanza na ufalme wa Wamede na Waajemi.
Wamedi na Wajemi.
Na Wajemi.
Na Waajemi hata tuseme tu ni Waajemi kwa sababu Wamede walikuwa washakufa nguvu.
Wajemi. Ehe, eh. Mm.
Sasa sikia, tunapofika katika ufalme huu wa Wamede na Waajemi tunakuta kwamba inakuja tena tena inamalizikia pembe. Unaona?
Mm.
Sasa Danieli anajaribu kushangaa kazi ya hii pembe ndogo. Ndiye akasikia wawili mbinguni wakinena wakasema, sasa itachukua miaka 2300.
Mm. Mm.
Ni nini inafanyika? Baada ya hii miaka 2300 ndio ule unabii wa hukumu ya upelelezi itaanza baada ya hii muda.
Eh.
Hii Danieli 8, Danieli akaanza kuelezewa na malaika kuanzia mstari wa 20.
Mm.
Akaambiwa hata huo ufalme wa kwanza ambao utakuwa kama beberu ni Wagiriki. Wale wengine ambao wametolewa ni Wamede na Waajemi.
Mm. Eh, mm.
Alafu akaletewa pembe ndogo.
Mm.
Danieli aliposikia akashangaa, kumbe miaka 70 inaisha, kumbe hatuendi nyumbani. Unaona? Ndipo akaanza kufanya, akazirai.
Aya.
Alipoamka akaanza kufanya maombi Danieli 9.
Kuomba sasa. Ehe.
Mstari wa 20 Danieli 9, malaika anatumwa tena kuja kumwambia.
Mm.
Kumbuka wapendwa, nimesema moja, kuna ni hukumu ya upelelezi. Hatujaambiwa inaanza lini.
Mhm.
Danieli 8 inatuonyesha hii hukumu ya upelelezi itachukua miaka 3300 ndio ianze.
Aha.
Danieli 9 sasa inakuja kutuonyesha haswa kwamba kumbe huu hukumu wa upelelezi utaanza wakati wa Israeli watatoka.
Mhm. Hii. Aha, aha, aha.
Umenielewa mwalimu sasa?
Aha, eh.
Sasa kumbe miaka hii itaanza kuhesabiwa wakitoka.
Mm.
Mwalimu nafikiri atatupea miaka vile inafuata.
Mhm.
Lakini pangu nataka kusema hivi.
Mhm.
William Miller akasoma mambo haya, akafika mahali akajua, oh, kumbe hii ikiisha basi Yesu anarudi.
Mm. Aha.
Sasa akawa kweli amepata tarehe vizuri kwa sababu inaisha wakati fulani ambayo tutajua.
Mm. Mm.
Lakini hakujua kwamba kumbe amepata wrongly, kwamba ilisema patakatifu patatakaswa.
Aha.
Ningependa mwalimu sasa atupeleke Danieli 9 kuanzia 24 sasa tushuke.
Aha.
Amina.
Aya, sawa sawa.
Amina.
Sasa mwalimu, tukiwa kwako, tumezungumzia siku hizi
Na 300.
300.
2300 ambao umesema kulingana na Biblia, si wewe Biblia,
Unabii
Biblia.
unabii unasema ni miaka 2300 kila siku
yaani kila siku moja inasimamia
Isema mwaka.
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 Ezekieli 4:6, kitabu cha Hesabu 14:34.
4 mstari wa 6 34.
34.
Sasa zilikuwa zinapaswa kuanzia wapi, ama tutajuaje zinaanzia wapi?
Hapo sasa. Amina.
Asante. Wacha tusome neno sasa.
Aha.
Danieli 9 tuanze aya 20 na
Mhm.
Mimi ndio nakusomea.
Aha.
asante mwalimu.
Unajua mimi ni mtu mzuri mwalimu.
Sawa sawa mwalimu.
Nianze mstari wa 24
Aha.
Na aya 23.
ama 23. Ndio eleweke. Inasema mwalimu, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari.
Mhm. Mhm.
Maana wewe umependwa sana, basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Mhm.
Mwalimu, ukitaka niendelee mimi niko tu.
Wacha pale kwanza. Asante.
Eh.
So hapa kuna unabii mbili sasa ambao ningependa tuweze kuyajua mara moja.
Kweli.
Danieli 8 kuna siku 2300 ambao ni miaka 2300.
Ndio.
Mhm.
Danieli 9 ni majuma 70.
Mhm.
Juma moja ina siku 7.
Ndio.
Mhm.
Kwa hivyo juma 70 mara 7 ni miaka 490.
Miaka. Ndio.
Mm.
Na naomba tunaelewana.
Kabisa.
Mm.
Kwa hivyo majuma 70 ni miaka 4,000, miaka 490.
Mm.
Yaani 70 times 7.
Time 7.
Okay.
Kumbuka Yesu anaambia Petro mara 70 mara 7.
Mathayo 22.
Lakini kumbuka anaambia hivi, majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako.
Ya watu wako.
Mm.
Kwa hivyo hii majuma 70 ama miaka 490 ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Mm.
Kweli.
Sasa kabla uendelee, hii miaka 490 ni mojawapo ya ile 2300. Ni siku ziko pamoja ama Zimetengwa ama
Ndio. Ukisoma Kiingereza inasema cut off. They are cut off. Maana ya kwamba miaka 490 zinatolewa ndani tu ya miaka 2300.
Kweli.
Oh,
Jambo la pili, mwanzo wa huu nabii unaanza mara moja. Wakati gani? Wakati ambapo amri utakapotolewa wa kutengeneza tena wa Yerusalemu, mji wa Yerusalemu uliofanya nini?
Mji wa Yerusalemu.
Uliobomolewa. Kumbuka wana Israeli wako uhamishoni na mji ambao ilikuwa Yerusalemu ulibomolewa. Kwa unaambia kwamba sasa amri itatolewa. Kumbuka ni amri ilitolewa mara tatu.
Mji ulibomolewa na mfalme Nebukadnezar wa Babiloni.
Nebukadnezar mwaka wa 605. Tuko pamoja. Sasa sikiza. Amri ya kwanza iliyotolewa na Kureshi mwaka wa
500
538 kabla Yesu kuzaliwa.
Ndio. Kweli.
Alitoa amri ya kwanza, lakini hawakuenda wote. Amri ya pili ikatolewa na Dario mwaka wa 520. Lakini hiyo ndio sio ile inazungumziwa. Ni amri ya tatu ambayo katika kitabu cha Ezra sura ya 7 hadi mstari wa kwanza kuendelea. Mfalme ambaye anaitwa Artaxerxes
Artaxerxes.
Ahasuero.
Ahasuero aliyetoa amri sasa ya mwisho wana Israeli warudi sasa kujenga, na anayepewa barua Ezra aliyekuwa scribe
Ahasuero. Kweli.
Mwandishi.
Wakiendeshana na Nehemia. So ilikuwa mwaka gani? Ukisoma fungu la 8 Ezra 7, ilikuwa mwaka wa 7 wa mfalme Artaxerxes.
Kweli.
Historia inathibitisha kwamba Artaxerxes alianza kutawala mwaka wa 464, 464 BC. Kwa hivyo hesabu miaka 7 inakuja miaka wa 457 BC.
457.
457.
So ikirudi nyuma.
Miaka ilikuwa ikirudi nyuma hivi wakati kabla ya Yesu Kristo.
So majuma 70 na miaka 2300 inaanza 457 BC.
Hapo.
So ukipiga hesabu utakuja mpaka 1844 ama mwaka 1800
490 inakuja
490 inakuja
Sasa
34 AD.
34 AD.
Hebu turudi pale nyuma kidogo. Wakati wa kuhesabu hizi siku kabisa ni 457.
Hizo 70, hiyo miaka 70. Kweli.
457 BC na 7
457.
Kweli.
kabla Yesu kuzaliwa.
Hapo ndio tunaanza kuhesabu siku 2300.
Kunaanza kuhesabu.
Lakini ulikuwa umesema kuna siku ambazo zinatolewa pale majuma 70 ambayo ni miaka 440 na 90 490.
Kumbuka hivi walimu, pengine niweke vizuri ili mwalimu abandike vizuri.
Yes. Yes.
Kumbuka kwamba Danieli alikuwa anaelezewa jambo hili akazirai.
Akadhirai.
Sasa malaika akarudi kuendelea kumfunulia.
Ndio.
Ndio maana hiyo statement ya chapter 8 ikiisha, mahali anaanzia chapter 9 verse 23, anaanza mahali aliachia ile ingine. Ndio maana akisema alikuwa anaelezea 2300 kwa Daniel 8. Sasa anapofika Danieli 8, Danieli 9 sasa verse 23, anaendelea mahali aliachia, kumaanisha akisema sasa majuma 70 imekatwa kutoka imekatwa, inamaanisha imekatwa kwa hiyo 2300.
Na 300.
300.
Asante mwalimu.
So majuma 70 ama miaka 490 imeamriwa juu ya watu wako Waisraeli.
Waisraeli.
Ni muda wao waliopewa.
Wa kuishiliza dhambi.
Kweli.
Sasa walipo hiyo miaka ilianza 457 BC ama 457 kabla kuzaliwa kwa Yesu, unakuja mpaka Yesu anabatizwa 27 AD.
Kweli.
Mpaka 31 AD Yesu anasulubiwa. 34 AD Stefano anapigwa kwa mawe. So mlango wa rehema kwa Israeli unafungwa.
Miaka 490 inaisha.
Okay.
Inaisha. Wamekataa mpaka mitume wamekataa Yesu, mpaka mitume wamekataa. Mlango ikafungwa. Mungu anainua ambaye atakuwa mtume kwa mataifa.
Amina.
Anamuinua Paulo ambaye tunasoma vitabu zake.
Mwalimu, acha nisome.
Mwalimu sawa.
Matendo 13:46.
Mwalimu.
Leo lazima tuangalie maandiko.
Nashukuru Mungu.
13:46 mwalimu inasema 13:46 Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni tunawageukia mataifa.
Amina. Injili ikageukia sasa mataifa. Ndio maana injili imetufikia hata sisi Kenya. Leo tunaitwa Wakristo.
Mwalimu, chukua simu.
Haya, asante, asante. Wacha tupokee simu pale. Hope Channel Kenya, hello. Sijui kama amepotea ambaye alikuwa anapiga. Tafadhali ukipiga hakikisha salio la simu yako. Habari yako? Unaitwa nani? Unapiga toka wapi? Haya, ni kama amepotea. Tutaendelea kusubiri simu zenu.
Unaweza piga simu, unaweza pia tuma ujumbe, unaweza uliza swali ama kuchangia. Na tuko kwako Mwalimu Sitati. Sasa tunazungumzia kuhusiana na hizi siku majuma 70.
Ndio.
Sasa ukimalizia pale, pengine huenda yakawa yanatusaidia nini kufahamu hayo majuma 70 kwa siku ya leo?
Asante. Mwalimu, pengine tena bado tusome hiyo 25.
25.
9:25 Danieli.
Kweli kabisa, naipenda sana. Inasema hivi mwalimu, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na andaki, naam, katika nyakati za taabu. 26. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakaye kuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika.
Asante mwalimu.
Haya, sawa sawa. Mwalimu, tuchukue simu.
Chukua simu kwanza mwalimu.
Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Habari yako?
salama.
Unaitwa nani? Unapiga toka wapi?
Mi naitwa Emmanuel Kones, napiga kutoka Kapenguria.
Aha, karibu Kapenguria. Napafahamu pale. Aha.
Asante sana. Mimi nataka kuuliza juu ya miaka 2300 zimenikanganya vile nitaweza kupata hesabu yake kamili.
Aha. Aha.
Hiyo ndio swali yangu.
Okay, sawa sawa. Tumeshukuru sana. Mwalimu, umesikia hilo swali, ukiendelea kuelezea unajibu kabisa hapo hapo tu.
Sasa mwalimu, hapo hapo tutaingia hata. Sasa mwalimu ameelezea, amepeana general explanation kwamba katika miaka 2300 tumesema kwamba Mungu amesema patakatifu patatakaswa baada ya miaka 2300.
300.
Kumaanisha investigative judgment itafanywa baada, itaanza baada ya hiyo miaka 2300.
2300.
Ya kumaanisha Yesu atatoka patakatifu na kuingia patakatifu mno baada ya miaka
Patakatifu mno
Na 300.
2300.
2300.
Nafikiri hiyo vitu yote nimesema ili ieleweke.
Aha.
Kabisa.
Kabisa. Aha.
Sasa kumaanisha pia hivi mwalimu kwamba kumbe basi hii miaka 2300 kuna mahali inaanzia.
Aha. Aha, inaanzia. Wacha tupokee simu nyingine mwanzo.
Unaona? Aya.
Hello? Habari yako? Unaitwa nani? Unapiga toka wapi?
Mimi naitwa Julius Lang'at.
Samahani?
Langat, Richard Langat.
Uko na swali ama ni la kuchangia?
Niko na swali.
Samahani, zungumza kwa sauti sikupate vizuri.
Mimi naitwa Lang'at Julius
Aha, aha.
na nimeshukuru sana kwa mafundisho yenu.
Aha.
Na nimefuatilia kabisa. Mimi natoka upande wa SDA,
Aha.
upande wa Nandi.
Okay. Haya, tunashukuru, lakini japokuwa amepotea potea, lakini pia tulikuwa tunamsikia.
Alikuwa na swali.
Mwalimu endelea.
Sasa walimu, sasa kwa hii miaka 2300 ndio malaika anapea Daniel kitu kinaitwa breakdown. Unaona? Hivi ndio hii miaka 2300 itakuwa. Akasema kwanza Waisraeli nyinyi mmepewa grace period ya miaka 490. Kwa hii 2300, kwa hii 2300, 490 ni grace period yenu nyinyi.
Yenu nyinyi.
Nyinyi.
Nyinyi. Sasa anaposema hivyo ndiye anamwambia na hii miaka itaanza wakati amri itatoka mtoke muende mujenge mji. Na tumesema ni 457 AD ndio ilianza.
BC.
BC.
BC ndio ilianza. Alafu ukisoma 25 imesema kwanza kuna wiki 70, kwa hiyo kuna wiki nini?
Wiki 62.
Wiki 62 ndio inaanza. Kumbe hiyo wiki 62 inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hiyo muda ya 62 times 7 years, wewe unachukua 62 na multiply by 7. Hiyo miaka ndio mji ulichukua kujengwa. Sasa ukajengwa ukaisha, street zikakuwa kuanzia 49 years hiyo walikuwa wamemaliza hata hekalu, streets zikaisha after that period. Alafu anaambiwa sasa sikia. Lakini hiyo 490 ikiisha inaisha wapi? Ndio sasa tuangalie. Sasa tukiangalia 27 mwalimu, mstari wa 27.
Hiyo wiki ya mwisho sasa.
Hiyo wiki ya mwisho.
Aha.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo na hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa umemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Atafanya nini? Ndio. Sasa sikieni kwamba kumbe hapa miaka 490 hapa ndio ndani ya hiyo 490 kisha Yesu atakuwa ashakuja. Huyo mwenye ataishiliza nini? Sadaka ya kuteketezwa. Yesu akifa msalabani hakuna nini kondoo wa kuchinjwa tena. Sasa tusemeje basi? 457 toa kwanza wiki ngapi? Wiki 69, kwa sababu kuna wiki moja inasemekana ya mwisho.
69. Kuna wiki moja ya mwisho.
Inabaki
Wiki 69 ni miaka ni siku 483. 483 tunaweza kumbe ni miaka kwa sababu tulisema kila siku na mwaka.
Na mwaka.
ni mwaka.
So 483 kuanzia 457 unaenda miaka inaenda reverse. Inaenda ikipunguka, reducing balance. Sasa inaenda inakuja AD 27.
27.
Unapohesabu kumbuka 1 inahesabika mara mbili kwa sababu itaenda Yesu anazaliwa AD BC 4, AD 3, AD 2, AD 1, AD 1 tena AD 2 inaenda. Sasa ndio inakuja 27 AD Yesu
Umesema Yesu amezaliwa 4, ni 4 BC.
4 BC.
4 BC.
4 BC, 3 BC, 2 BC.
Inakuja 3 BC, 4 BC, 3 AD, unajua ashazaliwa ni ashazaliwa sasa iwezi kuwa BC tena inakuwa AD, umeelewa? Sasa inakuja alafu inakuja inamalizikia 27. 27 AD, mchungaji, ndio Yesu anabatizwa. Umeelewa? 27 AD 283 imeisha. Bado
483.
Oh, 483.
483 imeisha. Bado saba.
7.
Saba, bado miaka 7 peke yake 490 ya Israeli ishe.
Iishe.
Katika hii 490 anafanya kazi, ndio hapo ikasema na katikati ya juma, kumaanisha katikati ya miaka 7 Yesu anauawa, ndiye anaishiliza sadaka ya kuteketezwa. Alafu alipoenda mbinguni akaacha nini? Wanafunzi wake wakahubiri another 3.5.
Wanafunzi.
Waisraeli wakawa wamekataa. Sasa 7 ikaisha AD 34 wakapiga Stefano mawe. Sasa grace period yao ikafanya nini? Mlango ikafungwa.
Imeisha.
So 490 tumeitoa kwa wapi? Kwa 2300.
300.
490 imepotea. Grace period ya Israeli ikaisha wakati walipiga Stefano mawe.
Imeisha.
Alafu tunachukua 2300 tunatoa 490. Inatupea 1810.
810.
Sasa 34 AD wamemuua Stefano. Ukiongeza 1810 inatuleta 1844.
1844.
Sasa swali sasa tunajiuliza, hiyo 1844 hapo mwalimu, sasa mambo ya William Miller tuletee sasa. Nafikiri tumeileta nyumbani
Imeeleweka kabisa.
Kwa hivyo wiki moja ya mwisho ni 27 AD
AD mpaka 34 AD.
Mpaka 34 AD.
mpaka 34 AD. Okay.
Sasa mwalimu, napoongezea kwa yale ambayo mwalimu amezungumza, kuna mambo hapa ambayo pia lazima tuweze kusisitiza kabisa.
Ndio.
Jambo la kwanza ni hii. Baada ya miaka 490 kuisha, unabii sasa yote umehama kutoka the literal Israel. Naomba ieleweke vizuri. Kuna watu bado saa hii bado wanatafsiri unabii wakiangalia Israel ya saa hii.
Israeli kumefanyika nini Yerusalemu nini?
Hata vita ya kupiga Gaza saa hii wanafikiri kwamba bado unabii unatimia Israeli. Baada ya kukataa, mlango kwao rehema ulifungwa. Sasa tunaongea sasa kuhusu Israeli ya kiroho.
Ya kiroho.
Sio
Tusome mwalimu. Usome 2:28 Warumi.
Warumi. Mwalimu,
Hiyo point umeileta vizuri.
naomba kila unajua watu wanapotea kwa sababu
Watu wanaweka bendera za Israeli kwa manyumba na makanisa.
Hiyo ndio.
Wokovu haupatikani Israeli nchi.
Watu wakiangalia Tel Aviv, Jerusalem, nini, Trump
Wao mambo yao iliisha.
Mwalimu soma.
ameenda Israeli.
Wao pia wako na equal opportunities kama sisi. Maana yeye si Myahudi. Warumi 2:28. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Mwalimu, acha nikusomee 9 mstari wa 6. Nisiposoma hii hata nitaumwa na tumbo. Inasema hivi mwalimu, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
Soma.
Asante. Kwa hivyo saa hii macho yetu kiunabii atuangele sasa tena Israeli.
Huko atuangalie tena. Jambo la pili pia, miaka 2300 ambayo imezungumzwa hapa ndio kipindi kirefu cha unabii katika Biblia.
Ndio. Kweli.
Mm.
Baada ya hiyo hakuna muda tena ya kuhesabiwa kiunabii katika Biblia.
Mm. Mm. Mm.
Walimu wengi wametokea hata katika sahihi katika Ukristo.
Ndio.
Wanaleta unabii ingine. Kwamba baada ya 1844 bado kuna unabii ya kuhesabiwa.
Mm.
Kwa muda.
Mm.
Baada ya 1840, baada ya miaka 2300 tunaishi kwa muda inaitwa probation period.
Mm.
Kweli.
Ni muda yoyote Mungu atasema enough is enough.
Mm.
Mlango wa rehema kufungwa
Kufungwa.
Mm.
na mapigo 7, alafu Yesu arudi mara ya pili.
Kweli.
Ingekuwa ni mpira ingekuwa tunasema tuko kipindi cha
Lala salama. Alafu sasa mwisho wa 1844 Daniel anakambiwa patakatifu patatakaswa.
Mm.
Patatakaswa.
Mm.
Ni patakatifu gani? Hekalu la mbinguni.
Mm.
Nani alikuwa anaingia pale? Kuhani mkuu.
Mm.
Anaingia kufanya kazi gani? Kufanya kazi ya upatanisho.
Mm.
Kwa maana kwa mwaka mzima dhambi za Israeli zimejaza hekalu.
Mm. Mm.
Hapo sasa.
Kwa hivyo kuhani mkuu alikuwa anaingia katika patakatifu ili patakatifu patakaswe,
Mm.
Patakaswe.
Mm.
aweze kufanya upatanisho ya Waisraeli na Mungu, dhambi zao ziweze kuondolewa kabisa ili wasikatiliwe mbali.
Mm. Mm.
Kweli.
Mm.
So 1844 Yesu akatoka katika patakatifu akaingia katika patakatifu pa patakatifu
Patakatifu. Ndio.
Mm.
ili hukumu ianze. Kwa nini vitabu vinafunguliwa?
Mm.
Vitabu kufunguliwa sawa sawa na upatanisho ambayo kuhani mkuu alikuwa anafanya.
Aha.
Kwa dhambi bado ziko kwenye vitabu
Kweli.
Aha.
vya mbinguni.
Mhm.
So inabidi lazima dhambi ama matendo maovu yaweze kuvutwa kwenye vitabu vya mbinguni.
Mm.
Ndio kazi sasa, vitabu vinafunguliwa. Vinapofunguliwa, naye Kristo tena anakuwa advocate wetu. Hiyo ndio utamu wa Injili. Kwamba
Yeye ni jaji
Eh, eh.
judge tena advocate.
na tena
Eh.
So vitabu vinapofunguliwa, kwa maana nilishatubu dhambi zangu, Kristo akawa mwombezi wangu kwa Baba.
Mhm. Mhm.
Sasa anaposimama katika hukumu, vitabu vinapofunguliwa na kesi yangu na matendo yangu inaposomwa tena, Kristo anasimama kwa niaba yangu kama advocate.
Mhm. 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 Mhm.
Amina.
Nilishamkubali, nilikwisha tubu dhambi zangu, nikasamehewa.
Aha. Mhm.
Sasa nasema damu yake inatosha kwa kuvuta dhambi zangu.
Mm. Na tukingoja mpaka ukifa ndio
Na kwa hivyo hakuna kuoja mpaka ukufe, hakuna kuoja mpaka ukufe, hakuna kuombewa baada ya kufa.
siku kuombewa. Ehe.
Mambo ni matatu ambayo Mungu ametuficha. Siri ya kwanza, siku ya kifo cha matatu.
Umesema mambo ni matatu.
Lakini hii ni ya mbinguni. Siri ya kwanza, siku ya kufa kwako hujui.
Eh.
Siri ya pili, siku mlango wa rehema Mungu atafunga hujui. Na siri ya tatu, kuja kwa Yesu mara pili hujui.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Biblia inasema katika Waebrania 2:7, ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu leo, usifanye moyo kuwa
Mm. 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 Leo si
Kuwa
ni mgumu.
kesho.
mgumu.
Eh.
Amina.
Kwa hivyo Kristo anasimama ili atutetee.
Asante. Mm.
Lakini kwa kina nani? Wale ambao wametoka naye katika patakatifu, unanipata?
Mhm. Mhm.
Dhambi zao wametubu, wamesamehewa.
Mhm. Mhm.
Sasa anawatetea kama mtetezi, kama advocate.
Mhm.
Amina.
Mhm. Yaani hii yote tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kuhamasishwa na tumaini.
Tumaini. Hii ni
Ehe.
Mwalimu, nataka kuongeza kitu hapo.
tumaini. Amina mwalimu.
Ehe, ehe.
Unajua ukisoma Marko 1 mstari wa 15 inasema kwamba na muda ulipotimia
Mm.
Ulipotimia.
Mm.
alishuka.
Mm.
Ukisoma kinaitwaje Wagalatia 4:4 inasema, and when the fullness of time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law.
Mm. Time. Mhm. Mm. Mm.
Yaani ilipotimia ile ahadi ambayo iko kwa Isaya, ambayo iko kwa Genesis chapter 3 verse 15 imetendeka.
Mm. Mm. Mhm.
Kumaanisha ahadi anayosema kwamba itatokea itatokea.
Mhm.
Na kama alisema katika unabii akasema ikifika siku fulani kitu fulani kitatokea, Yesu atakuja, Yesu atakufa msalabani, na Waisraeli wamepewa miaka hii, na kweli ikaisha na wakakataa na wakanini. Sina budi mimi kumwamini kwa sababu kumbe basi anavyosema anafanya, hata vile alisema atafanya.
Mhm. Kabisa.
Jambo lingine niseme mwalimu.
Mm.
Mwalimu amesema hapa vizuri kwamba ukifa mambo yako ni hivyo. Ukisoma Waebrania 9 mwalimu mstari wa 27
9.
Mm.
inasema baada ya kifo hukumu.
Hukumu.
Mhm.
Na mwalimu pia unisomee Petro wa kwanza
Petro wa kwanza.
Mm.
4 mstari wa 17
Acha nifike pale.
Mm.
ili nijazilie ile point ambayo ulisema kwamba hukumu inaanza, Kristo anaenda patakatifu mno.
Kweli, kweli, kweli.
Aha.
Kumbuka mwalimu kwamba Ilikuwa kwamba siku moja ilikuwa inaitwa Yom Kippur, the Day of Atonement.
Mm.
Tarehe 10 mwezi wa saba wa mwezi wa saba.
Mm. Mm.
Ilikuwa siku ambayo ilikuwa ni pia ni Sabato, watu hawafanyi kazi nini.
Mhm.
Na kuhani alikuwa anaenda na wanambuzi wawili.
Mhm.
Mmoja wa kuchinjwa, mwingine Azazeli wa kuchukua makosa ya watu.
Mm. Mm.
Alafu anaenda na damu, anachinja mmoja, anaenda na damu yake kule Holy of Holies.
Mhm.
Anatoka na dhambi za Israeli zote, anamweka huyu mwanambuzi mwingine.
Mhm.
Huyu mwanambuzi anawekwa kamba.
Mm.
Anapelekwa nyikani na mtu mwenye nguvu. Unajua amebeba dhambi za kila mtu. Anapelekwa nyikani. Anafikishwa huko, anaachwa na lio na wanyama wa hayawani.
Eh.
Kumbe Kristo pia alikufa kwa ajili yetu, mbuzi wa kuchinjwa.
Mm.
Lakini mwisho atakuja na dhambi zote zitapewa shetani.
Mm.
Na shetani ataenda nini? Ataenda dunia nzima miaka 1000 pasi na kupata mtu wa kudanganya.
Aha, aha.
Hiyo ndio bottomless pit.
Eh.
Mwisho shetani atatupwa kwenye moto pamoja na dhambi za kila mtu.
Eh.
Sasa wewe chagua, unataka shetani aende na dhambi zako kwa moto ama wewe uende kwa moto na dhambi zako? Mwalimu, nisomee kwanza.
Inasema hivi, Petero wa kwanza 1:17.
Aha. Aha.
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje?
Ehe. Sasa walimu, niseme hivi, kuna maswali yalikuwa yameulizwa hapa lakini tumeyajibu. Elfas Care, afadhali mwalimu,
Kuna swali liliulizwa kuhusu kuhesabu siku milima
Haya, tulizungumzia.
ndio bado kuna mtu hata mwingine ameulizwa hapa,
Haya, haya.
nafikiri alikuwa anauliza siku moja mwaka iko Beth pia Mora, kwa nini patakatifu pa mbinguni patatakaswa?
Mm.
Ulikuwa umejibu swali hili.
Haya.
Mwalimu, kumbe hukumu hii ya upelelezi inaanza kanisani kwanza.
Eh.
Inaanza kwa nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu.
Kwa nyumba ya Mungu.
Sasa leo hivi Yesu anapokuwa mbinguni, mwalimu, wanaangalia vitabu. Walianzia 1844 kwa watu waliokufa zamani.
Waliokufa.
Sasa saa hii inawezekana tumefikiwa. Swali nauliza mwalimu, faili zetu saa hii sisi zikiitishwa zinakuwa upande huu ama upande huu? Tukiitisha saa hii. Ndio point kubwa. Point nyingine mwalimu, niseme hivi. Nisomee Timotheo wa kwanza 5:24. Nafikiri ili tumalize, naona mwelekezi
Mm.
Timotheo
ameanza kuwa mkali. Wa kwanza 5:24.
Timotheo wa kwanza
Tusome hilo fungu hilo tu alafu tumalizie pale.
5:24. Mwelekezi tu atatupa dakika moja, hii ni muhimu sana.
5 5:24 nasema hivi: dhambi za watu wengine si dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata
5:24. Ndio. Ndio. Ndio, zi dhahiri. Alafu zina sasa, kumbe kuna watu ambao dhambi zao zinawatangulia mbinguni, kwenye hukumu.
kwenye hukumu sahihi.
Ina maana hivi, hata nikifa dhambi zangu Yesu alipeleka mbinguni mbele ya Baba kwanza.
Wao heri akawa advocate.
Mm.
Ndio maana anasema nitwike mzigo wako.
Mhm.
Kisoma Zaburi 55:22 anasema mtegemeze Bwana mzigo wako.
Mm.
Sasa yeye ndiye anaenda kwa mbinguni anasimama.
Anarudia pia katika Petro. Mm.
Lakini kuna watu ambao wamekataa kumpa Kristo mzigo, dhambi zao zitawafuata mpaka hukumuni.
Mm. Mpaka
Chagua leo, dhambi zako zinakufuata mpaka hukumuni ama Kristo atatanguliza.
Hatari. Hatari.
Na huyo Kristo hakika atakuja. Na ukimpa dhambi zako, tumaini ni kwamba yeye atakuchukua ukae naye katika kiti cha enzi.
amina, amina. Mwalimu, sitaki tuombee.
Tunaomba. Baba wetu Mfalme Mtakatifu, tunakusifu na kutukuza mno jioni hii kwa kutufunza mambo makubwa mazito yanayohusiana na Ukristo wetu. Sasa Mungu wetu, tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu akawafunze watu wetu, kwa sababu sisi hata tukiongea hivi haitaeleweka kama hatahusika. Na tunaomba kwamba tusiwe tu watu wa kujua ukweli, tuwe watu wa kutenda pia. Na tunaombea mtazamaji, tunasema kwa sababu ametusikiza, Bwana nena na moyo wake, ukamwelekeze na kumshika mkono katika maisha haya ya Ukristo. Tunaombea vipindi vyote ambavyo bado vina peperushwa hapa katika runinga hii, hebu viwe vya manufaa kwa watu wetu. Asante Mungu wetu, jioni ya leo tunapoondoka, mtazamaji wako ukambariki katika hali zote, lakini haswa hali yake ya kiroho. Asante Mungu wetu, jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba.
Amen.
Amen, amen.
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 Mwalimu, nashukuru sana kwa ajili ya kufundisha vyema kwa kutumiwa na Roho Mtakatifu.
Tashukuru pia.
Hata pia mtazamaji na kushukuru kwa ajili ya kukua pamoja nasi na kukumbusha ule mkutano ambao utakuwa mwezi ujao, warudi nyumbani ukaweze kujiunga pamoja nasi. Usiondoke, kuna vipindi vingine ambavyo vitafuatilia. Kuna ndugu yangu anaitwa Solomon, nisipomsalimia na alituma ujumbe hapa anaweza akasirika sana. Solomon, naamini unanitazama ukiwa pale nyumbani. Ubarikiwe.
Amen.
Kwa watazamaji wote, alamsiki.